Mama ameanguka na tumbo, mnarukarukia yeye juu na kupiga yeye. Mama arukagiwa pande ya juu ama pande ya chini. I wonder with these boys and these people how they are. What a stupid people we have. Yeah? They don't even the side of a woman of respect. Mama anaanguka anaanza kurukia mgongo na kurukaruka. Hii ni ndume yeye anarukagia kwa pembe hata ijui inaelekea pande gani. Where are we going as Kenyans? Where are we going? This country najua hata 2007 wakati kulikuwa na shida nyingi, I was here. So I know when I'm telling the people of Nakuru County and the Rift Valley in the county yote na Kenya, there is a problem coming. And we shall come to regret one day. Somalia started like this. Rwanda, same. Nchi ingine tumepeleka askari wetu naitwa nini? Eh? Haiti. Just the same. Na mimi naona hivi, nataka kuambia, tunataka kugawa nchi hii. Wakisii tuseme kiongozi wao ni huyu. Nyanza tuseme ni huyu. Western tuseme ni huyu. Central tuseme ni huyu. Nairobi tuseme ni huyu. Mombasa tuseme ni huyu. We are going to divide this country into pieces. And that's how Somalia went. Walikuwa na government zao kulingana na regions zao. We cannot go that way in Kenya. We are the most peaceful country, Kenya. Na muone sehemu ingine mnasema iko na dictatorship kama Uganda. Nyinyi endeni huku ambaye mnaenda kuincite. Mkutana na Museveni. Tanzania mlijaribu kuingia, mkakutana na mama. Don't abuse the democracy ile mmepewa hapa Kenya. The democracy in Kenya is so high, lakini tunaomba hiyo democracy ifuatanishwe na katiba na ifuatanishwe na heshima. And we asking county commissioner kindly and RC wetu pia, asking you kindly, sisi watu ya Rift Valley na sisi watu wa Nakuru County, we want to be protected by the people who are coming out of this county kuja kuincite hapa kwetu. We shall not agree. Na kama mtashindwa kutuchunga, watu kutoka nje wanakuja hapa kwetu kuincite, leaving their own areas, kuja kuincite hapa kwetu, we shall protect ourselves, kwa sababu hatutakubali mali yetu ifanywe vile ilifanywa jana. We are not going to agree that. So we must be very careful where we are going. And I want to tell Kenyans, one day mtakumbuka ile maneno nilizungumza leo. Hii nchi pahali tunaipeleka, tunaipeleka chini kabisa. Be patient if you don't want Ruto, if you don't want this government, if you don't want MPs and senators and the other people, be patient, tuende 2027. Tuchaguane kulingana na katiba yetu. So mweke wale watu mnataka, lakini saa hii mtasukumwa mkisema hatutaki huyu, hatutaki huyu, mkiulizwa mnataka nani, ati mtu mwingine yoyote. Nani anaitaka mtu mwingine yoyote? Who is called mtu mwingine yoyote? You shall elect the wise people, kwa sababu mtakuwa mkifukuza huyu, lakini hamwangalii yule mnaingisha ni nani, from ward, from constituency mpaka juu. And I'm wondering, where is our MP in Nakuru County? We can't see you the way I used to do, to call you all of you to give a statement. Where are you? You are elected by the people. Where are you? Why don't you join us, all of us, we join together? Tuone hii mambo tunapima namna gani. Na ndio nimeuliza mpaka rais yeye mwenyewe, mpaka wapinzani. Please call these people if it's possible. Watu ya kanisa wote, mabishop, watu wa opposition na serikali na Gen Z. I'm appealing hii watu yote waitwe wakae chini, waamue, waseme wanataka kupeleka nchi yetu namna gani. Let them decide, because they are only the people inciting each other, bad language, bad statement. Tunachoma vitu yetu mpaka ya serikali. Vitu ya serikali ni yetu sisi wote, inahusu demonstration na nini? Tomorrow hata wengine wakichukua serikali wataongoza na nini? The same cars. Na already tuna shortage ya magari. Tukichoma ile tuko naye, upige simu usiku unataka kuhudumiwa, utahudumiwa na nani? Nchi mwakuwa attacked kwa kijiji inakosa kufika kwa sababu the value of having security is very important. We are also urging the police, be careful as you did this time.
Mlijaribu kuprotect sana, lakini hiyo mambo ya kurukarukia mwanamke niliona akianguka Nairobi na wanaume. Can you imagine? Mama ameanguka na tumbo, mnarukarukia yeye juu na kupiga yeye. Mama arukagiwa pande ya juu ama pande ya chini. I wonder with these boys and these people how they are. What a stupid people we have. Yeah? They don't even the side of a woman of respect. Mama anaanguka anaanza kurukia mgongo na kurukaruka. Hii ni ndume anarukagia kwa pembe hata ijui inaelekea pande gani. Where are we going as Kenyans? Where are we going? Yeah? We urge the government, we want peace. Watuchunge na sisi tumwachunge. Lakini na I'm calling all the bishop. Nakumbuka when there was a problem between Ruto and former president Uhuru Muigai Kenyatta, wa bishop waliitana State House. Let's all our pride, all of us. Let's call these people, all of them. Wacha Kenyans waone mkizungumza pamoja, na kama ni sheria ile mnataka kuweka ama kuongeza, ionekane mkizungumza, kwa sababu tumeona imekuwa signed MOU, broad government, lakini sioni ikisaidia, kwa sababu hata wale wako ndani ndio wanabomoa serikali zaidi. So where are we going? What do you want the president to do? What do you want him to do? The president is a single person, but the country is bigger than the president, than opposition, than me, and than everybody. The country is bigger. Please, even you media, help us. Where we are going, I'm hearing now again they are saying on 7th, a government. If you don't put this structure and tell us, then people are going to defend themselves. And defending themselves, there will be a problem. And it will be a bigger problem. But on top of that, I'm urging our people in Nakuru County, don't accept those incitement. I'm asking our people in the Rift Valley, don't accept those incitement. I'm urging the Kenyans, wherever they are, tusigaiwe na misingi ya ukabila. Sisi wote tukae tukiwa pamoja. And if it goes like that, it will be a problem. And I'm urging again and again the people of Nakuru County and the Rift Valley, we voted when it was very hot, very hot, and there was no bloodshed. If this bloodshed is going to start now, then we are going to be in a problem. Even Eldoret, there was a lot of problem. And finally, I want to ask Kikuyus, if you are the people leading incitement, let me tell you, vitu yenu ndio inabomolewa yote. Hakuna mtu yuko na mali Mombasa, Kenya, Uganda, wapi kama nyinyi. You go Eldoret, vitu yenu, uende Kericho, ukuje Nakuru County, uende OTC, Tom Mboya huko chini yote ilibomolewa, ni vitu yenyu. Mnataka kujikaranga kama nguruwe na mafuta yake. Let's keep peace. And sisi watu wale tuko hapa wa Kikuyu, sisi hatuna ukabila. We want to stay with all tribes. We want to keep peace with all tribes. Hapa ukitaka kabila zote, wa Kisii, Wajaluo, Waluhya, Mijikenda wako Nakuru County. Let's stay together, all of us. Let's not agree to be incited. And I'm going to come out on preaching this again. Ninaona itaponyoka mkono. I'm going to go around and preaching this because we shall not accept. I urge you, we shall not accept. We better prevent before. Kabla shida ifanye nini? Kabla shida ingie. Na vile nimesema tuangalilie watu wasemekana walitoka nje. We must be, lazima tuambiwe. Na mimi nataka inter tribes wale wako hapa tutengeneze mkutano ya kukutana na kuongea. Wajaluo wale wako hapa, Waluhya, Wakisii, Wakikuyu, Wabukusu, watu yote tukutane. Let's start now making the structure of protecting our Nakuru, kwa sababu next time itakwisha. Na itakwisha, tutaenda wapi? Look at the supermarket ile imechomwa yote. Supermarket moja pengine ilikuwa imeajiri watu 100 ama 200. We are crying for employment. Sio watu wameenda nyumbani. These people have gone home. Kodi ya serikali itatoka wapi? When we have done all those things. Supermarket zote. Naivasha, pahali watu wanasimama biashara, watu wale wa gifted in business wanakuja wanatufungulia Naivas, pahali mzuri ya kukula, ya kukaa. Mtu ya mattress atengeza pahali mzuri ya mattress, Tukua tukilalia tukinunua kwa bei rahisi, mmebomoa zote, zimekwisha. Are we doing the right thing? No. Can we come back to ourselves? Yes. Can we think where we are going to take this country? Yes. Can we agree? Yes. Can we pray God atusaidie? Yes. Do we have the bishops of all the churches? Please come together and condemn these things. And let everybody follow the constitution, which is going to protect all of us. You can stay anywhere. You can live anywhere. Tukianza kusema ati hoteli iko sijui Meru, sijui ni ya mkubwa fulani, watu wasikule huko. Ati kwa hiyo hoteli. Are you using your common sense? Ujiulize, unazungumza hiyo wapu ni watu ya pande hiyo. Wakikuyu wale wako nje ya Mount Kenya ndio wengi kuliko wale wako Central. Utajiri ya Wakikuyu, it is not in Central, it's like a drop on the sea. Utajiri ya Wakikuyu is all over in the Kenya. So when you incite other people and abuse them, which sign are you showing other tribes against us? You are putting a very bad thing, and one day mtakumbuka. And I'm telling you, siku moja naona nafurahia hiyo sana. One day, I'm saying one day, we shall come to regret. Wacha tusiende kwa hiyo barabara. Na mimi naomba Kenyans, let's keep peace na tukae pamoja.